Rais wa Niger aliyetimuliwa ameitaka Marekani na jumuiya nzima ya kimataifa kusaidia kurejesha utaratibu wa katiba baada ya mapinduzi ya wiki iliyopita. Katika maoni kwenye gazeti la Washington Post, Rais Mohamed Bazoum alisema alikuwa akiandika kama mateka. Machafuko yamezuka katika taifa hilo la Afrika ya Magharibi tangu alipoondolewa madarakani siku ya Alhamisi. Viongozi wao wa mapinduzi walitangaza kuwa wanawaondoa mabalozi wa nchi hiyo kutoka Ufaransa, Marekani, Nigeria na Togo. Katika taarifa iliyosoma kwenye televisheni ya taifa, walisema kazi ya mabalozi wanne zimekatishwa. Saa chache tu kabla balozi wa Niger nchini Marekani, Kiali Liman Tinguili, aliambia shirika la habari la AFP kwamba wanajeshi lazima wafikirie na kutambua kwamba jambo hili haliwezi kufanikiwa. Niger ni mzalishaji mkubwa wa uranium, mafuta ambayo ni muhimu kwa nishati ya nyuklia, na iko kwenye njia kuu ya uhamiaji kwenda Afrika Kaskazini na Mediterania. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.